Siku ya jana ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally alikuwa kwenye kipindi cha michezo cha Clouds FM na alikuwa akizungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo aliuliziwa ni kuhusiana na mashabiki, vipi wataujaza uwanja ama washawasiliana na CAF, vipi idadi imeongezeka, na alijibu kwamba wameweza kutuma maombi kwa CAF kwamba kutokana na hali ya COVID ilivyo kwa hapa nchini Tanzania, basi wangeomba waongezewe idadi ya mashabiki katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Februari 13. Sasa leo rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 CAF imeweza kujibu maombi hayo, na ni maombi mazuri ambayo ni majibu ni mazuri ambayo yamejibiwa, na ni kwamba tu sasa Simba wameruhusiwa mashabiki kuingia wengi, na idadi imetajwa ni kwamba mashabiki 35,000, na taarifa inaeleza kwamba uongozi wa Simba umethibitisha kuwa mashabiki 35,000 wataruhusiwa kuingia uwanjani kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Februari 13 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba itawakaribisha wageni wao hao ambao pia wataweza kurudiana hapo baadaye. Sasa Simba majibu yatakuwa, nadhani yatakuwa vizuri na mambo yanaenda vizuri. Pia nadhani Simba wamepata ofisa habari ambaye amefanya kazi nzuri, pia ushawishi ni mkubwa. Pia hata ukisikiliza interview yake ambayo alikuwa akihojiwa jana, alijibu maswali kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo pia hata yeye ndiye amepewa jukumu la kuzungumza katika timu. Tunajua ofisa habari na mawasiliano Ahmed Ally ameweza kujiunga na Simba katika usajili uliofungwa rasmi mwezi uliopita, mwezi wa kwanza Januari, au sio? Namna hiyo. Kwa hiyo taarifa nzuri zilizopo kwa sasa hivi ni kwamba Simba imeruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000 katika mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas. Mimi sina la ziada, endelea kukaa na sisi. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa tu lengo ni kujipatia taarifa zetu zote. Sina la ziada, tukutane kwa wasaa mwingine. Bye bye.